Tawi Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Kwa hiyo ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo.
Usijizungushe.
Hii mechi ya mashabiki.
Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze,
Sio wanachama wale.
Hapo kwenye bunduki mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja.
tumalizane.
Yaani bunduki yako hata moja tutaje.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi.
Nataka wengi.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hawajakwambia. Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa.
Nawapenda watu wetu.
Ndio shida yako wewe.
Nawapenda eh?
Yuko wapi sasa hivi kwanza yule jamaa?
Yule bado mdogo sana lakini.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Yule tunayemtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Mimi sina unayemtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.
Ili swala la msisitizo wacheze mashabiki
Mzalamu. Jiandaeni.
Ah, sisi tunaja na nyie
kwa nyinyi
Jiandaeni.
rungu moja
nyinyi
Jiandaeni.
tunawadondosha.
tujiandae kwenye nini?
Kwenye mechi.
Mnifikiri kujambisha.
Jiandaeni.
Achana naye.
Kwa hiyo ndugu za
Angalizo kwamba wanatakiwa wacheze.
shetani yupo bwana.
Mimi nipo, mimi nakusikiliza tu.
Angalizo wanatakiwa wacheze mashabiki tu.
Wanda
Tunawajuaje mashabiki?
mashabiki tunajuana. Mashabiki, kwa hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano mimi najua wote, Jessica Manji, nani yuko wapi yule atucheze? Umeona? Yule dada wa Kiingereza cha uongo uongo cha shule ya msingi Yombo, na wajua wote mashabiki wako. Na siku hiyo tutakaguana macho kwa macho. Na hili nazungumza kwa msisitizo kwa sababu wewe ni mzee wa kuchomekea. Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari waliooa wasioa kwa kuleta mamluki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hapana, kwa sababu mimi nilioa timu nikaiacha.
Wewe umeua juzi.
Sina ndoa nyingi shehe.
Eh?
Sisi kama wewe tu.
Nini?
Sisi tuna ndoa nyingi mimi na wewe shehe. Juzi. Sisi tumeanza kazi zamani.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swali la msingi.
Yeah.
Tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Tutakaguana pale.
Kwa hiyo unatujua sisi.
Wewe guna tu.
Na wa Simba pia unawajua.
Vizuri. Wote si ndio familia yangu?
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande. Tuna tawi tunalialika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao shehe?
Nawajua.
Mashabiki wote hao. Tutakutana nao pale KMC.
Tajua.
Na shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media, utakutana sasa na mashabiki wetu.
Yaani mkifanya masiala mechi haiishi.
Unagairi.
Ukiingiza mamluki mechi haiishi kweli.
Nakwambia. Ukifanya masiala mechi haiishi.
Haiishi, haichezwi.
Haichezwi ila tutafika pale uwanjani. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, hakuna kiingilio jamani, ni bure, ni wewe na miguu yako tu. Na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike kuja. Kwa sababu hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja. Kwa hiyo walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja. Kwa hiyo ndugu zangu, ni karibuni sana, na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu hapa kwa jina yeye kuelezea kuelekea katika mchezo huu, na baada hapa sasa timu zote zitasambaana kwa ajili ya kuanza mipango kuelekea katika mchezo huo. Katika mechi hiyo mimi nitakuwa na vyeo vitatu. Kwanza, mimi ndiyo rais wa hii club, kwa maana mwekezaji. Mimi ndio mo wa hii timu.
Makofi kwa Mo.
Mimi ni mwenyekiti wa hii timu.
Yes.
Sawa bana eh?
Nani?
Yes, mimi ndio Mangungu wa hii timu.
Mangungu wewe. Sasa mbona sauti ziko chini? Mangungu wewe.
Na mwisho chuma hicho.
Kama ujibu. Mangungu wewe.
Wewe.
Alafu mimi nitakuwa ni kocha siku hiyo, usigune. Na sitoishia hapo.
Kama Hassan Afifu kocha mchezaji.
Safi,
Wakati ukiona nani unaingia.
Na mwisho kabisa nitacheza hii mechi.
Kama Hassan Afifu.
Nyinyi wengi wenu hapa hamjaniona. Wengi hamjaniona. Hasa nyinyi mashabiki wa Yanga, sababu nyinyi wengi mmekuwa town hapa. Hamna mzaliwa wengi mmekuja hapa. Hamjawahi. Wewe umekuja pamoja na nani? Ha? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, posta hakuna lami. Wewe utaniweza mimi?
Nauli shilingi 10.
Wewe una akili.
Nauli shilingi 10.
Nauli na change naudishiwa. Kwa hiyo wengi nyinyi hapa. Wewe na nani? Budla Zungu kutoka wapi? Mtwara. Mimi nimezaliwa Mtwara. Mimi nimekuja kutoka Amsterdam.
Amsterdam unaambiwa nikakulia.
Ndugu zanguni, nyinyi wengi hapa hamjaniona. Ni Isaya Dede ndo ameniona, Mako Mzumbe ameniona, Rama Miradi Hayo ameniona, nani Petro ameniona nikiwa nafanya mambo yangu ya kikatili. Hata huyu bwana hapa ameshawahi kuniona na anajua kazi zangu mimi. Mimi nikiwa kiwanjani kwenye nafasi yoyote utakayotaka mimi nicheze, nakupa majibu mazuri. Ukisema nizime chini pale, nakuwa kama Rushine De Reuck.
Asante.
Ukisema ukae juu.
Ukisema nisogee juu hapa, nakuwa zaidi ya Yusufu Kagoma.
Bwana.
Bwana Kagoma namkumbuka eh? Ndio nishaga mkataba wake.
Nikukumbushe sema. Nikukumbushe.
Nasubiri usogee juu.
Utakuwa umesahau. Wakati tuko Dodoma tunawafirigisa goli 5 Ulichokuwa pale ukacheza kiungo.
Wabunge. Wewe una kumbukumbu nzuri.
Ukapiga assist moja.
Nikisogea juu hapa. Hapa juu hapa nakuwa Kante mtupu. Ndugu zanguni. Nafanya mambo ya hatari vibaya mno. Nikitoka hapo ukinisogeza juu namba 10, ndugu zanguni, Morris Abraham, mimi na yeye ni mapacha. Ndugu zanguni, ukinisogeza namba 9, mimi ni Jonathan Sowah mtupu. Na kila kitu cha Soa nafanya.
Ukienda pembeni,
Nikienda pembeni, nikiamua nicheze pembeni, namba 3, mimi ni Mligo.
Bwana.
11,
Ni Joshua Mutale Budo.
Namba 7,
Kibu Dennis Prosper. Ndugu zanguni,
Mwambie aongeze bado.
Mimi nimetimia. Karibu.
Mshamuuza. Waambie ukweli wenzio.
Kweli gani?
Kama mshamuuza waambie ukweli wenzio.
Kweli gani?
Mutale Kibu sema hayupo tena.
Nani?
Waambie ukweli.
Nani?
Au tumpe nafasi ya pili. Pembeni.
Taja wewe nani?
Atawaua huyu.
Sisi Formula yetu ni ile ile.
Waambie ukweli. Aseme ukweli, yuko wapi?
Mpanzu.
Kapanga timu yenu hapa. Mutale, Kibu Dennis. Na nyinyi wote mmeguna.
Kapanga nafasi zake yeye anacheza kama nani?
Haya, panga wewe kushoto.
Tayari kamaliza msemaji.
Wote mnaogopa moto. Hem, sogea hapo bwana.